Sana ambao umeweza kufanya nao kazi tayari?
Wale wako huko juu.
Wenye wamebobea tu kwa hii content creation yenye umekuwa ukifanya.
Mi naweza
Sijakuona ukifanya na Flaco, sijakuona ukifanya na huyu Crazy Kennar.
Oh, unajua hii game pia unafanya tu na watu, damu yenyu inaingiana. Mi unajua sipendangi kudanganya ati oh, nifuate mtu ati tufanye. Mara mingi mi hufanya na watu ndio wanaanza. Juu hao watu pia wako huko pia, inakuwa ngumu kusumbuana kidogo. So mi huchipua kama Lensa tulimtoa hivi, kuna wengine pia tunawatoa tukakuwa na, so mi hufanya na watu wanataka wanaanza kunini kufanya content.
Na unajua Lensa kwanza umemuinua sahii anafanya vizuri. Nilimuona kwa dini nyingine hapo ya family, ilikuwa ni family meeting ya ilikuwa ya kina YY na kina Kwach.
Ile akina Kwach. Yeah, ilikuwa ushago.
Ile ilikuwa ni short ingine, ni vile mnajua ni venye mlifanya hiyo kitu wafanye Kiswahili version.
Noma sana. Yeah.
Nakwambia you have to translate it to somebody actually what it means.
Inaweza fanya vizuri. Yeah.
But
So ile unajua imelimit watu, so walifanya
yeah, ime limit. So watafuteni tu hivyo akina YY akina wakuja wafanye hiyo kitu na translate, wa translate hiyo kitu na Kiswahili.
kwa Kijaluo. Yeah. But so far
Because actually families behave like that.
But so far watu nimefanya nao na wenye walitutangulia huko. Kama mi work na Terence. Kuna zenye nimepiga na Terence.
Terence Creatives. Jamaa pia mnoma ule. Anasukuma kazi.
Hao ndio.
Nilipenda ile ni yake ya Freddy.
Yeah, Freddy Papa. Hata nilikuwa hapo hii ya mwisho. Ukiwatch vizuri utanipata hapo polisi wakitushika.
Mbona alifunga bana hiyo kitu?
Kwa base. Mi bado nafanya na nani SPM Butita.
Butita ya.
Kama umewacha Nas Toto.
Butita anafanya kazi poa pia.
Hata sahii kuna ingine but iko Base TV inaitwa kwa HR.
Kwa HR.
Kwa HR. Even me hapo naitwa Isaya. Me I'm the main character. But iko Base TV hapo Isaya. Then sahii tumemaliza ingine inakuja I think next month inaitwa Fundi Long Distance. So huyo nafanyanga na then Dr. Kingori. Hao ndio watu naweza sema wazito wenye tunaweza fanya.
Okay. Hata Dr. Kingori sahii naona amechukua line nyingine tofauti ambayo ni mzuri sana.
Line nyingine kama hii ya
Unajua hii entertainment cake ni kubwa bana.
ni kubwa.
Jamaa amechukua line nyingine ya finances na nini and he's actually doing so well.
Na inaenda vizuri.
And anafanya poa sana.
So hii kitu ni unaweza ni kubwa ishi.
Yeah. Ni kubwa ishi na pia hata mtu akikuita ukuje mfanye kitu unaenda tu, keki kubwa hii mnasherehekea.
Unaenda, yeah, ni hivyo. Keki kubwa.
So unasema wale ambao unawaenzi sana ni akina nani wale ambao unaona hujafanya kazi nao kazi sana?
Kina Terence, Butita, Kingori.
Okay.
Yeah.
So lakini hao wasanii wakubwa unasema kuna wasanii wengine wanakuwa na maringo maringo kidogo eh?
Wengi so mi pia unajua pia sahii game pia sisi tumepiga mnajua.
Wewe sasa wewe hata mimi nashindwa, unajua wewe hata hufai kutafutana na kina hawa watu tayari, hawa tayari hawa watu wanakutafuta wewe, wanafaa kuwa wanakutafuta wewe.
Mi sijawahi, mi sijawahi. Ndio maana nakwambia kuna tu specific wenye naweza fanya nao.
Okay.
But wengine kidogo kidogo kila mtu anataka hivi hivi hivi. Watu waelewani, wengine wanaonanga ni kama competition.
Yeah.
But mimi sasa hiyo competition mimi nafanyanga na passion.
Yeah, unajua kazi unapofanya na passion ni mzuri eh.
Pesa ikipatikana sawa. Hii nafanya.
Isipopatikana pia sawa tu eh.
Sawa.
Alafu unajua pia hii content creation saa zingine haitengenezi pesa ati unapata so kama wewe si mtu ambao uko patient unaweza poteza very very good opportunities yeah, unaona.
Hiyo haraka. Utaacha katikati. Ya kweli kweli.
So
Kama sisi tumeanza mbali sana, tukianza pale Ultimate Comic na kina Tom, kina Sami Kioko. Tukaenda Churchill kidogo, alafu corona ikatutoa tena. Then ndio hii sasa tukaanza kufanya YouTube zetu.
Yeah, I think kuna jamaa ambaye anaitwa Dielman sijui.
Anaitwa aje? Odiel Marao yule.
Hiyo pia hiyo ilikuwa idea, inakaa ya idea yako vitu kama hizi.
Yule Hiyo Dielman mtoto wa nani? Anaitwa Kinambala Mwezi. Dielman pia anafanya vizuri sana.
Unajua na behave ni kama short wire hivi, unaweza fikiria ni kama elewi kenye inaendelea, lakini
Yeah. Hata yeye Actually Dielman alituambia anataka, alikuwa home, akatuambia anataka kukam Nairobi.
it's a nice character.
Tukaongea na Mbala na Batwai, sijui kama unajua Batwai.
But why pia namjua.
So
Alafu but why pia unajua amechukua a different route.
Yeah, sasa ni mwizi.
Akaa kama mwizi mwizi hivi.
Juu unajua hii content creation, amechukua hiyo route juu kuna watu kama hao. Hata kuna mtu sahii atoke na uganga, ataikula tu. Kuna yule tu mtu ni mganga tu.
So ni vitu zina happen. So but why pia tulikaa na Mbalamwezi tukasema tulete huyu kijana.
Oh, but wewe pia alikuwa ni because unajua but wewe mimi nimeanza kumuona na Exodus.
Yeah. Oh, na hizo hata si tumepiga na yeye kadhaa.
Nilimuona na Exodus alafu kidogo
Walianza na Exodus kitambo, walikuwa nini, pea mbili hivi. Watu wawili.
Okay. So mi nilikuwa nafikiria labda hata hivyo ndo venye walianza, alafu kumbe kuna another history behind it, eh?
Yeah, walianza kitambo sana. Walianza kitambo kitambo. Sijui how many years back wakiwa wawili.
Yeah, alafu unajua pia hiyo divergence venye walienda wakadivert, kila mtu akaenda pande yake pia.
Kila mtu sasa pia anajaribu.
Hiyo ni very, very nice and create kila mtu anatafuta ile style yake, because sasa unaona kaza whatever Exodus is doing right now anafanya na ule jamaa ambaye anakaa ni kama mdosi mdosi hivi.
Yeah. Ule mdosi anamfanyia kazi.
Yeah, yet but why on this other end pia unaona
Pia anafanya na mama pia sometimes anafanya uizi.
anafanya na uwizi wizi hivi, na kazi inasonga mbele.
Hata mimi ashaniibia, sijui kama hujawatch hiyo.
Hiyo basi imenipita.
Kuna aliniibia hapo bwana. Aliniibia simu katululu. So tunafanyanga hivyo sometimes tukiwa free wote tunaitana tunapiga na mambo inaendelea.
Yeah, but how does this content creation, does it really, really pay well?
Ina pay but ukivumilia. Ukivumilia. Kitu naweza sema haijai ni pay ni hii TikTok. Juu TikTok bado haiko monetize unless uende pale ati tap tap kutoka asubuhi. Na hiyo sasa watu wanakuonanga kama online beggar.
Kama bega bana sasa.
Sasa kuna vitu zingine watu hawezi fanya unless unataka wale watu wa kutukanana nini nini nini. So sahii
Akina Nyako wale.
wale ndio wanaweza fanya hizo. So as a content creator unaona kama sahii tuko tunafanya kitu hiyo, unaweza ingia live yako nini, ama umepewa job uingie live.
Okay.
Alafu gava ilifanya vizuri akaanza kumonetize Facebook pia tunakula kidogo.
Okay.
Kama mi nakula Facebook na YouTube. Na hizi zingine za tu advert tudogo tudogo.
Okay.
So inalipa. Inalipa but it takes time.
Okay.
Unavumilia.
Okay.
Kuna mwezi inaweza kuja mingi, kuna mwezi iko chini. So
Kuna wakati kuna wale ma content creator ambao unapata labda saa zingine kwa mwezi hivi wamepata 1 million.
yeah.
Wako.
Wako wenye wanafanya sana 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 kama hizi long, kama hizi tumepiga story alafu upate watu wameview. Unakulia vizuri sana.
Mita inaingia.
Yeah, inaingia vizuri.
So lakini kwa hivyo ukiwa na strategy mzuri pale, we hata ukui na wasiwasi sana.
So kila mwezi uko na mambo zangu na unakula vizuri.
Yes. Okay. So tunapomalizia bwana Mbalamwezi, labda unaweza kutuambia what is it
Si Mbalamwezi. Unaniita Mbalamwezi.
Yes, tunapomalizia Odiero Nyamjengo DSA, sijui unaweza mwambia watu wao wenye wanafanya fanya content creation sana sana hii pande ya comedy na nini nini, unaweza kuwaeleza vipi
Wenye wanaanza ama watu wanafanya?
wenye wanafanya tayari, wenye wanaanza? Okay, wenye wanaanza.
Oh. Wenye wanaanza nawaambia mvumilivu hula ni nini hiyo wanaula?
Mbivu.
Mbivu. Mbivu, mvumilivu hula mbivu. So wengine wanaanzanga, naonanga mtu akona ameanza kuimba hata kwa waimbaji. Mtu ameanza kuimba hata akona anatafuta subscribers. Labda upate mamake, brother yake na watu watano, alafu ameanza raundi mtaniti.
Mtaniti.
Ameanza kudiss watu. Unadiss watu na watu bado hawaja kujua.
Hawaja
So content creation inataka uvumilivu, then consistency.
Yeah, sure.
Ukianza kitu maintain. Kama mimi hii yangu nikianza ati sasa wewe unapiga vitu za mjengo nini na nikai maintain na ikafanya.
Ikafanya.
Kuna watu
Lakini mimi unajua mimi nao nimekufuatilia sana kwa sababu manake nilianza kukuona ukiwa pale ile, sijui ilikuwa ni Churchill show ama ilikuwa ni Churchill wapi.
Hiyo ni Churchill show.
Ama kulikuwa na competition fulani.
Ultimate. Inaitwa Ultimate Comic.
So hata hiyo kura ndi ilinitoa kidogo, but ningekuwa number 1 Kenya mzima.
Ile mimi sisi hapo ndo tuliweka yetu. Ndio tunaona hii iko more organic, hii ndio inaenda.
Yeah, bana.
Tulisikia vibaya sana.
So kama kuna vile baba pia alikuwa na lose election, pia mi nishai lose. So naweza kuwa president in future.
Kuna wakati fulani hapo umeenda interview na Dr. King'ori.
Ya, tukiwa na yule mrembo anaitwa aje?
Alafu anaitwa Kamene Goro.
Mkamene.
Alafu ukauliza swali fulani hapa ambao ikanishika. Walikuuliza wewe saa hii for example kama sijui ilikuwa ni nini, ukasema sijui wewe utakufa njaa. Watu ukae, ilikuwa ni swali ilikuwa inakuja.
Oh, hiyo ilikuwa yetu na KRG the Don.
Oh, ilikuwa ni KRG.
Alikuwa anauliza, unajua sasa alileta mdozi na hustler. Akauliza Odiero, sasa ukipata mita 2 unaweza faint? Nikamwambia ni faint ndio waibe. Siwezi faint. But hiyo ya njaa pia nakumbuka ilikuwa Kamene.
Ilikuwa ya Kamene, yeah.
Ya njaa.
Yeah, ukaulizwa wewe ukiangalia fuliza yako saa hizi ukasema sijui sikumbuke swali vizuri lakini tuta revisit. But I think content ambazo umepiga, unajua umepiga content ambayo ina resonate na the common man where the population is.
Yeah, kwanza sahi.
Yeah. Lakini sasa shida ni hawa the common man wanatoa wapi bundles ya kuwatch hivi vitu bana? Ama
Hujaipita watu hata kwa nini wamekaa mahali hata nyuma ya klabu fulani.
wameiba wifi hapo.
Kuna hii mambo ya niskanie. Watu wanascan.
So mafans wako wanascan mbaya.
Wanascan. Nadhani kuna mahaters pia anataka kukutusi na wifi ya scanning. Pale ati, oh, wewe nini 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 kuscan. So wanapatanga bundle. Alafu hii Kenya siku hizi heri mtu aweke ya mboga na mbao ya nini ya internet.
Ya internet, yeah.
Juu internet ndio inatoa stress by the way.
Yeah, by the way.
Pale nini inaitwa aje? Unajua siku hizi watu wako na stress mingi sana. So ukiingia pale TikTok uone ucheke kitu kitambo, lakini before internet, do you know God pia alicreate vitu zinafanya watu wakue nini, wasikuwe na stress.
Yeah.
But watu wajuangi.
Kama gani? Kama gani?
Yeah?
Kama gani?
Ushaekaa tu chini uko na stress nini nini, watu wengi wangejua, but hizo hatukufundishwa kwa biology, but mimi life ikafanya nikajua. Unaona hii mtu amekaa tu chini ameparara anajikuna. Unajua hiyo kitu inamkeep busy. So hauna ile mentality ya kujinyonga. Hiyo ni God aliweka vitu kama ama kuzubaa. Hizo ni vitu zinasaidia watu. Mtu amekaa tu amezubaa hivi.
Unajua sasa umezubaa akili inakuwa ni blank. Hata kuna kitu.
Mtu anaweza zubaa anaangalia tu hivi. Si kuzubaa ya bangi, kuzubaa normal yenye ile uko na stress, akili ime hapo inakukeep busy. Watu wengi wangeshajinyonga. But hii kujikuna na kuzubaa inasaidia.
Yeah, so
So jikune. Usiogope.
oh, ndio. So watu wajikune bana.
Watu wajikune. Ambianga watu wajikune. Inakukeep akili yako hapo. Nashinda tu mtu ako tu kwa hiyo mguu yake hivi.